Bwana mtazamaji wa Bona TV, nimekutana na Tukae, mtoto wa mzee Kikala mwenyewe.
Yeah, ndio mimi mtoto wa mzee Kikala, mtoto wa pili kutoka mwisho, nadekezwa na mama.
Hivi mtoto wa pili, watu wanasemaga kwamba mtoto wa pili ni mtoto ambaye anakuwa anadeka sana, ni kweli?
Yeah, mimi ni mtoto wa mwisho kwa watoto wa kike. Alafu anakuja Amadi.
Katika
Ila katika familia yetu bado mamangu ananipenda sana. Yaani ananipenda sana mpaka dada zangu waga wanakasirika yani.
Nini unafikiri kwamba wewe ambacho unacho cha special ambacho kinamfanya mama avutiwe na wewe?
Mzazi unajua anapozaa watoto kila mmoja anajua anavyompenda yeye. Yaani kwa sababu kila mmoja unajua ana staili zake, ana vituko vyake, ana vibweka vyake. Lakini ukiangalia kwenye familia yetu katika wote mimi niko tofauti sana na wale wenzangu. Yaani mimi seleki, yani mimi nadunda dunda kama kitenesi. Ushaona? Kwa hiyo ndio maana mama ile anajitahidi sana kunivuta kuwa na mimi karibu ili nitoke kule ninapoenda, lakini ndo kamkuta mtoto mwenyewe chengu.
Haelewi.
Haelewi wala asikii.
Tukae aambiliki.
Jamani jina lenyewe Tukae.
Hivi Tukae, tunataka tufahamu maisha unayoishi kwenye Kombolela ndio maisha yako halisi ya mtaani au kidogo tumebadilika?
No, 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 no.
Yaani kwa sababu tu ile ni tamthilia.
Pale kazini, nyuma ya panzia ile kazi. Jamani mimi sio Tukae yule wa kwenye Kombolela. Ukija upande mwingine ni mtu mmoja mstaarabu sana, ni mtu mmoja mcheshi, napenda kucheka na watu, chochote nilichokuwa nacho napenda nisaidizane na wenzangu, kama sina basi, lakini mtu mmoja mstaarabu sana, mtu mmoja mwenye hekima na busara, ni mama wa familia ya watoto. Naheshimu familia yangu, naheshimu watoto wangu, naheshimu baba yangu. Wanajua tu ili mradi nini ninachokifanya. Naheshimu pia Watanzania wote waliokuwa ndani ya nchi na nje ya nchi. Nadhani wenyewe wanaelewa kwamba pale niko kazini kile ninachofanya. Lakini ukitoka upande mwingine wa pili siko vile.
Tukae ushawahi labda kuchambana tu na mtu labda alikukosea kwa namna moja ama nyingine?
Alafu huwezi amini, yani sijawahi hivyo vitu.
Kwa nini? Hamna mtu ambaye amekuwahi kuudhi?
Yani wapo wameshawahi, lakini ile kukaga niseme tile nikae tuanze ile cha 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 siwezi. Mimi nitakuja nitakuuliza 1 2 3 twende kistaarabu. Mmeshindikana, mimi tupigane maisha yaende. Lakini la kukaa sijui kusoteana kwa kweli siwezi.
Kwa hiyo ngumi mkononi.
Lakini sasa hivi kidogo nimeelimika kwa sababu nishakuwa mama wa watoto. Sasa hivi nimekuwa ni mtu mmoja mstaarabu.
Umekuwa mstaarabu. Una watoto wangapi Tukae?
Yeah. Na watoto watatu.
Watatu.
Yeah.
Wote wa baba mmoja.
No, kila mtoto na babake. Wa kwanza wa kiume, wa pili wa kike, wa tatu wa kiume.
Imekuwaje hiyo? Kila mtu na baba yake.
Yeah.
Tatizo nini kuwa kila mtoto na baba yake?
Ndio maana katika maisha wanawake hivi tunaonekanaga sisi, ukishazaa hivi kila mtoto na babake unaonekana mtoto wa kike wewe ndio hujatulia, unaonekana kwamba huyu ndo ana matatizo, lakini tukienda kiukweli wanaume ndo wanazingua. Sasa mwisho wa siku unajikuta huyu nimevumilia, nimeshindwa, acha ngoja nisogee hapa, labda huyu vitakaa tutaenda sawa. Unaenda unaenda, mwisho wa siku unakuta kichefuchefu bora kule ulipotoka.
Hatari.
Sasa ukiangalia maisha, mimi mtoto wa kike siwezi kuishi hivi. Lazima niishi, mimi ni mama. Namshukuru Mwenyezi Mungu amenipa uzazi ninao. Nazaa na watoto watatu na nitaendelea, nataka niongeze tena watoto wawili.
We
Yeah, nataka niwe mama 5 people.
na baba mwingine.
Yes, mwingine atakapotokea inshallah, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, nitampokea, nitabeba mimba, nitazaa.
Tukae, kwa nini upendi ndoa? Kwa nini uhitaji ndoa katika maisha yako?
Yaani sio kwamba sipendi. Alafu hakuna mtu mmoja mstaarabu akishakuaga na mwanaume anaishi kama mama wa familia kuliko unavyoniona pale vile kwenye TV. Napenda sana nikiwaga na mwanaume wangu, yani sijui nikwambiaje. Napenda sana maisha yale ya ndoa, lakini nahisi labda mimi bado kila ninayempata naye unampata mtu unaweza ukajua kwamba yani huyu nahisi hapa nimefika. Kumbe naye uko naye pale yeye ana mawazo yake mengine tofauti. Unavyowaza wewe na kufikiria yeye, naye anawaza mambo mengine. Ndio maana uwaga inatukosi. Na sasa hivi ukiangalia ndio maana tumekuwa wengi masingomaza, tuko wengi mno.
Kibao.
Yaani tuko wengi sana. Yaani sio kwamba wote unaona wanawake wanapenda vile. Wanaume ndio wanatupa stress. Sasa mwisho wa siku mtu unaona acha.
Ya nini mie?
Ili mradi nina watoto wangu, naendesha maisha yangu, kila wanachokihitaji watoto wangu na fight wanakipata, acha niishi tu niangalie familia yangu na watoto wangu.
Maisha yaende.
Lakini ukiangalia upande wa pili, audience hata familia Wanakuona wewe mtu wa ajabu kimoni, hawawezi kukuambia kwamba hivi na hivi. Ukija ukiangalia hata wadogo zangu kwa nyuma wao wanaishi na waume zao, afu mimi dada hivyo wakija, alafu shemeji zangu wakija, yani tunaenda kwa dada wa mke wangu, alafu msela, kiukweli inakuwaga inauma. Yani haileti picha nzuri. Lakini ndo inakata, lakini sasa ndo ukiangalia kwamba sijabarikiwa hivyo, kila ninayempata aeleweke, za mwisho wa siku acha tu nikae hivi nitulie.
Inakata sana. Utulie. Hivi ni mwanaume gani ambaye wewe unasema kwamba huyu ndiye anaweza kuwa mume wangu? Tabia gani ambazo awe nazo, awe na muonekano gani?
Mimi waga siangaliagi muonekano, mradi tu nikijua kwamba huyo ni mwanaume, anajielewa, anajitambua, anajua nini anachokifanya, basi
Wewe umemridhia.
mimi nimemridhia. Siangaliagi sijui kwamba unataka mwenye bodi, nataka sijui handsome boy. Mimi siangaliagi, mradi najua kwamba huyu ni mwanaume. Kasimama mwanaume, anajulikana mwanaume, mtafutaji, naye anajua kupambana kama mimi, ana heshima, anajitambua. Nikitoka nimetoka baba kama baba wa familia, nikiingia nimeingia kama mwanaume baba wa familia. Heshima, tuheshimiane. Ninapokuheshimu na wewe niheshimu, watu walionizunguka waheshimu, na wewe wakuheshimu, ujitambue, ujithamini na kujipa respect kwamba mimi ni mtu wa fulani.
Okay.
Maisha yanaenda.
Turudi kwenye Kombolela. Hebu malizia hapo lakini.
Twende.
Turudi hapo, usitaki kuninyima ubuyu.
Twende. Tatizo unaongea sana.
Usitaki kuninyima ubuyu.
Tuache, twende kwenye pointi yako unayotaka.
Turudi kwenye Kombolela sasa. Ni tamthilia ambayo imeweza kuteka sana katika nyanja za Uswahilini na mitaani sana. Tunataka tufahamu imebadilisha maisha yako kwa aina gani?
Kwanza nikizungumzia Kombolela ambayo ni maisha ambayo wengi wanaishi. Yaani mle tumeigiza, lakini ni maisha halisi ya Watanzania yanavyoishi. Kuna baadhi hata ya kwetu mimi nilipotokea kwetu Keko. Na kuna vitu mle vimetajwa majina yale ya Keko, na hisi hata watu wa Keko wanaweza kusema ni huyu ameenda kupeleka vitu vya huku tunavyoishi. Lakini ndio maisha halisi ya Mtanzania asilimia kubwa. Yaani ni vitu vya ukweli, na ndio maana watu Kombolela imeshika sana. Watu wameikamata, na hata ukiangalia wote wasanii walio perform mle, yani kila mtu nafasi yake ameitendea haki. Kiukweli mimi imenibadilisha sana, kwa sababu huko nyuma nilipotokea, kazi zote nilizofanya sijawahi kuplay mambo ya Kiswahili kama haya. Umeona? Kwa hiyo sometimes unajikuta vile unacheza kitu yani unakifili, kwa sababu ni maisha ambayo watu wanaishi na yaona. Umeona? Kwa hiyo na mimi naona ile napeleka ujumbe, kwa sababu kuna wengine unajua, kuna wengine wenzetu watu kuna wanaoishi Masaki, kuna wanaoishi Oysterbay, haya maisha hawajui. Kwa hiyo akiona hivi mtu anahamaki, mwingine anauliza kabisa, hivi kweli haya maisha yapo? Mtanzania yuko hapa hapa, lakini anauliza haya maisha yapo. Lakini maisha wapo huko Swahilini, yani kugongea watu miguu ya kuku, kula laka moja saa 11 mpaka kesho. Yani hiyo ni kawaida tu kwa Mtanzania, afu anaona baridi tu kwa sababu ndo maisha yake yako hivi.
Sawa sawa, ndio maisha ambayo sisi tunayoishi kwa namna moja ama nyingine. Wewe unahisi kwamba Kombolela inapofika ukingoni, Tukae tumtarajie kumuona wapi?
Inshallah Mwenyezi Mungu atajalia. Ila mimi nawaahidi na wapromise wapenzi wangu, watazamaji wangu, wanaonipenda, Tukae, wanampenda Winter, waliomwona toka huko enzi la Jumba la Dhahabu kwenye Kombolela amekuja kitofauti na nimekuwa mtu mkubwa, kwa sababu kule nilikuwa kama binti. Basi watarajie mengine mazuri zaidi ya hapa.
Matamu.
Matamu na mazuri zaidi ya hapa.
Wewe ni mkongwe kwenye hizi mambo. Tunataka tufahamu kitu kimoja. Kombolela ni tamthilia ambayo imebeba wasanii wengi wachanga, na sio kama tumezoea kwamba tamthilia wanawekwa mastaa wakubwa, watu wakubwa. Kwako hii unaizungumzia vipi? Una comment gani?
Mimi naona Abduli bosi wangu amefanya kitu sahihi, kwa sababu unajua Watanzania tumeshazoea ni kuonekana ambao sisi kila siku huyu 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 huyu. Sasa hivi kwenye industry ukiangalia wasanii wachanga wako wengi mno. Yaani kila siku tunazalisha vizazi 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 baada ya vizazi. Kwa hiyo mimi nimependa alichokifanya kwamba amewanyanyua wale wachanga nao wameonyesha uwezo wao. Umeona? Kwa hilo na mrespect, nimemshukuru alichokifanya. Kawabeba, kutaka kuangalia kwamba nichukue nani, nichukue nani, kawachukua wale wachanga ili Watanzania nao waone nao wanachofanya, wana nini.
Kitu ambacho anacho.
Na nashukuru Mungu nafasi walizopewa wamezitendea haki.
Neno lako kwa madirector wengine ambao wanachipukia na wanakuja katika hizi fani, nini wafanye ili tuweze kuibua vipaji vipya vingine na tuone kazi Mpya zingine, kwa sababu kila siku tunaona watu ni wale wale, watu vitu havibadiliki, tamthilia ukiangalia mastando wale wale. Nini ushauri wako kwa maproducer ambao wanaingia katika hizi fani?
Ushauri wangu kwa maproducer, unajua maisha yanabadilika. Kwa hiyo kila siku maisha yanavyobadilika na sisi pia tunabadilika. Kwa hiyo hata kazi pia unatakiwa producer upanue na we wigo. Angalia, usiishi kwa kukalili kila siku, labda leo huyu tukae tu tukae tu tukae. No, tusiishi hivyo. Tusiishi kwa kubebana. Tusiishi eti kwa sababu ya huyu ana muonekano, huyu akikaa kwenye kamera kwamba shepu yake nzuri, ana sura nzuri, watu wanataka kazi sasa hivi, watu wanaangalia kazi. Huyu anafanya nini? Umeona? Kwa hiyo ninachowashauri, hebu wajaribu vipaji. Watu wako wengi, underground wako wengi sana na wanafanya kazi vizuri mno. Kwa hiyo hebu wawape fursa nao waone wanafanya nini. Yeah.
Ni sini yako ipi ambayo unaipenda sana katika Kombolela? Katika zote ambazo uzocheza, ipi unasema kwamba hii ni sini yangu pendwa bwana, mimi siwezi acha?
Hiyo sini yangu bado haijaja hiyo. Iko kapuni, utaiona.
We
Hiyo nilicheza mpaka na alama nimeumia naponyesha majeraha. Hiyo ni sini yangu, yani hiyo ndo nimefunga kwenye Kombolela.
ya kibabe.
Kwa sababu hiyo ya kibabe mpaka yani wasanii wote nililiza mpaka majirani hadi mtani wapita njia.
Usiniambie.
Yani hiyo siwezi kuisahau. Waisubirie.
Tukae wewe.
Tukae mimi yule yule. Silenya polise kumbakanga prison. Yakobi yaleko kumbanga na lilita. Epanyenga suwe salakanga ne chidoke ye ye ye. Bale vwana ye na kati matamananga. Ano kanju bala mikuvizite yango.
We.
Bisose na yo beto wape avinangai. Eswenzele kaka sisusi yeketolekate.
Asante mama.
Lemonde, lemonde tomatata.
Monde tu matata.
Umekalilia hapo tu.
Hivi umetumia miaka mingapi kukalili hii?
Utaumia wewe. Napenda sana, sio hizo, zipo nyingi tu. Napenda sana mziki.
Tupe nyingine kama kweli ziko nyingi, tuamini.
Ombana sali nyoso oyo mobali ya solo. Bolingo nyoso nyongo jomo kitungisanga. Ezala takolianga na benga Davi. Bitumba bolingo yo na mondumela ngai.
We.
Angelu yako longolanga na mokili.
We Tukae. Hey, alikuwa anaitwa Tukae, mtoto wa Mzee Kikala, alikuwa anatema cheche zake, alikuwa na motema. Kama kuna sini kama umewahi kuiona ilikuwa inasema motema sasa. Huyu ndo alikuwa akiwa na motema usiku wa manane watu wakiwa wamelala bwana. Kwa hiyo akawekewa tambara mdomoni kwamba apunguze makelele kidogo. Mimi nilikuwa naitwa Mswahili tu, nyuma ya kamera amesimama Director Aaron. Good day.